Na ushindi ama sare katika mchezo wa leo.
Unadhani kwamba ili tuweze kupata ushindi katika mechi inayokuja, nini kifanyike na zaidi ambacho kinaweza kikasababisha kwamba Taifa Stars ikapata ushindi?
Mimi bado naongelea upande wangu. Mimi ni mchezaji katika mchezo wa leo, mimi pia nilikuwa ndani ya uwanja, lakini mimi nilikuwa nacheza kwenye majukwaa, ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo mimi naongelea upande wangu, waongeze nguvu kwenye sehemu ya mchezaji wa 12. Tungekuwa wengi full house kujaza uwanja huu, Kongo hawachomoki mjomba.
Kwa hiyo kwa wewe binafsi yako, makosa kwa ulivyoangalia, makosa yametawala sana upande wako.
Of course tumejitahidi, tumecheza vizuri, lakini pale mbele kwenye safu ya ushambuliaji kuna makosa madogo madogo ambayo tulikuwa tunayafanya. Tumecreate baadhi ya chance lakini tumeshindwa kuzitumia. Tazama kipindi cha kwanza tumepata zaidi ya kona 4 kama sio 5, lakini hatujaweza kufanya vizuri katika kona zote hizo. Kwa hiyo ni makosa machache ambayo tukiyafanyia kazi, Guinea na Ethiopia wanakwenda kuumia ndani ya Benjamin Mkapa.
Uliridhika na sabu za mwalimu?
Siwezi nikasema sijaridhika na sabu za mwalimu, lakini naweza nikasema kwamba pengine sabu zilizoingia za mwalimu hazijatupa kile ambacho tulitaraji, kwa sababu unapofanyiwa substitution ina maana wewe umesoma makosa ya mwenzako ukayafanyia marekebisho na kutupa kile ambacho ni bora zaidi ya yule aliyeondoka. Lakini ndio hivyo, walioingia hawajaweza kufanya ambacho tulikuwa tunatarajia. Tanzania tumepoteza mchezo wa leo kwa magoli 2-0. Tunaona Enoch Inonga Baka anakuja anatushangilia kwa dhihaka kabisa, anatuambia poleni wa Tanzania, mmefungwa lakini hili ni taifa langu, tumeumia. Lakini hebu angalia Wakongomani wengi waliojazana uwanjani humo, hao wote sio Wakongo, hao ni Watanzania, lakini wamelipwa 200 200, wamevaa jezi za Kongo na bendera za Kongo, wameonekana ni Wakongo. Watanzania tunafeli wapi?
Ya mmejaa wengi sana leo uwanjani kwa hamasa kubwa sana iliyohamasishwa. Je, Watanzania unawaambiaje tena kuelekea mechi zijazo kuhusu kuhudhuria viwanjani hususani timu ya taifa?
Mimi nawaambia tusikate tamaa, tusikate tamaa kwa sababu hii ndio timu yetu, ndio timu pekee ambayo inatupa furaha ya kudumu na furaha ambayo inatoka moyoni. Tuachane na zile timu mbili za Kariakoo, tuachane na hiyo tarehe 19, lakini mechi zinazokuja hizo mbili za Guinea pamoja na Ethiopia, tuje kwa wingi, tuamini kwamba hii ndio timu yetu. Tunapaswa kufuzu AFCON hii, kisha tuangalie AFCON inayokuja ambayo itafanyika hapa nyumbani Kenya pamoja na Uganda, kwa sababu kwa kuanzia AFCON hii ndio itatupa mwanga mzuri kuelekea AFCON ijayo 2017.
Inaonekana kuna baadhi ya wachezaji walikuwa kiwanjani lakini walikuwa wanawaza tarehe 19.
Bwana, hilo linaweza kuwa wazi, lakini binafsi nashukuru Mungu kwa sababu sijawahi kuwa mshabiki wa timu hizo mbili za Kariakoo.
Asante.
Asante.